Habari, kwanza tunawakaribisheni hapa Likwati. Mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa kamati ya Maarifa English Media. Pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kuweza kuwajulisha mgogoro ambao uliopo baina ya mwekezaji ambaye wenye shule ni Salim Mbaruku pamoja na mwalimu mkuu wake Madam Arafa. Mgogoro huo baina yao na wale wamiliki wa majengo ambao ni Maarifa, wao ni wamiliki wa majengo. Kwanza kabla tujaeleza mgogoro, hawa Mr. Salim muda wa uhai wa Sheikh Suleiman Kilemile tarehe 20 siku mwaka 2019, mwaka 2019 walikwenda kutafuta eneo la kupangisha pale kwa ajili ya biashara ya shule. 2019 walipofika pale wakakutana na Sheikh Suleiman Kilemile, wakazungumza na wakakubaliana kupanga. Na makubaliano yapo ya aina mbili, kuna makubaliano ya maandishi na yapo makubaliano ya maneno. Kwa hiyo katika makubaliano ya maneno hakufika maandishi, walikubaliana ataendesha pale shule kwa muda wa miaka 10, na shule ikawa amekwenda kusajili wote Dodoma, na shule ikawa tayari imeanza kazi. Kutoka 2019 mpaka 2021 ndipo ulipoanza mgogoro ambao Sheikh Suleimani amefariki, watoto wake wakawa wameanzisha mgogoro wa kuwahamisha, kuambia watoke kama walivyo. Kuanzia hapo wamiliki ambaye ni Mr. Salim Mbaruku akaamua kwenda mahakama ya rufaa, akaamua kwenda mahakama kuu, mahakama ya ardhi. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya wazazi nilishirikiana nao na tulikwenda, ilizungumzwa kesi hiyo mpaka tarehe mpaka mwezi wa 7 kesi hii ikawa imemalizwa kwa kutoa haki, kila mtu kumpa haki yake. Kwa maana waliamua kusema Mr. Salim yeye ndio mwenye shule na yeye ndio manager na yeye ndio mwendeshaji, na wale thakafa au Maarifa wao yao ni majengo tu. Hizo nakala zipo na uthibitisho upo na kesi ikawa hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mgogoro ukawa unaendelea pale, fujo nyingi zilifanyika, lakini aliwahi kuja na mimi nilikuwepo, alikuja afisa elimu wakati mratibu elimu kata, alikuja pamoja na polisi kata, alikuwepo na diwani kuzungumzia mgogoro uliopo pale shuleni. Kwa nini watoto wetu hawasomi? Kwa nini kuna kuwa na usumbufu? Kwa nini kuna kuwa na lugha chafu? Baada ya hapo tukakubaliana kwamba kutakuwa na amani na watoto wataendelea kusoma pale shuleni. Kabla muda haujaendelea ukatokea mgogoro tena, wakaja wakamvamia Mr. Salim ambaye ni meneja wa shule. Baada ya hapo akaja mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, akaja na afisa elimu wa wilaya ya Temeke, akaja na polisi wa wilaya, wakaja na watu wa usalama wa wilaya kuja kulisimamia jambo hili. Na mimi nilikuwepo, lakini mule ndani waliingia watu wawili. Aliingia Mr. Salim, aliingia na Madam Arafa, na wao upande wao kulikuwa na wawakilishi wawili. Aliingia Abdalla Kilemile na Jafari Shaw, wao ndo aliingia mule kwenda kulizungumzia. Baada ya mazungumzo hayo, mkurugenzi aliongea na waandishi wa habari kama hivi, nadhani walikuwa UTV wale, akasema baada ya leo tunawaomba kuwe na amani, kuwe na utulivu, tuheshimiane sote kitu kimoja, hawa watoto wetu waendelee na masomo. Jambo azimio ikapita, kukawa na utulivu. Lakini na walisema mpaka watoto wafanye mtihani wa mwezi wa 10 wa darasa la 4, baada hapo ndipo tutaangalia nini cha kufanya. Baada ya hapo akatokea bwana mmoja akawa amezungumza kwa clip na zipo hapa, tunaweza kuonyesha na tukawapa nanyi mkatoa.
Akasema yule yule alikuwa kwenye kikao, yule yule akasema, sisi familia ya Sheikh Suleimani Imrani Kilemile tumekubaliana kwamba kuanzia Jumatatu ikipita Jumanne tutafanya fujo hapa mfululizo, hatutapumzika, tutafanya fujo, hatutopumzika, fujo haitokwisha. Jambo ambalo hilo lilionekana. Na mwisho akasema hatutamwogopa yoyote, hata mkurugenzi hatuta, na nukuu, hata mkurugenzi akasema hatutamwogopa ye mkurugenzi mtu kama mtu. Maneno hayo anasema wale ambao walikubaliana juu ya amani na utulivu. Klipu hiyo ilipotoka na kuwafikia viongozi wa kiserikali, wakaona hapa hakuna amani wala utulivu. Walichofanya ni kutoka serikali kuwaita wazazi wote kutaka kujua rai na maoni. Kikao hicho kilifanyika hapa Likwati na kuja kuwauliza, je, mnasemaje wazazi kutokana na uvunjifu wa amani na kutokuwepo baada ya kurushwa klipu hiyo, mnataka watoto wenu wakae wapi? Wazazi wakasema kukaa pale watoto wetu sisi hatupo tayari. Je, mkiwapatiwa eneo mtakuwa tayari? Wakasema tupo. Afisa elimu akawa ametoa eneo ni hili la hapa, na barua ambayo aliyotuthibitisha kutupatia eneo hapa lipo. Waandishi wa habari tutapatieni nakala hii. Baada ya hapo ikawa tayari sisi tumehama, na kikao hiki kilifanyika nadhani tarehe 20, tarehe 29 kilifanyika kikao hiki hapa, na amri ikawa moja, na barua ninayo hapa. Yule mwalimu mkuu wa shule aliandika barua kuwafahamisha watoto, barua ni hii vile vile nitawapeni, kwamba watoto itapofunguliwa shule tarehe 18 watoto wote wawe wamefika Likwati. Ili shule ya hapa kuna shule mbili, kuna Wireless na Likwati, watoto wote waje wafike hapa Likwati. Shule ilipofunguliwa tarehe 18 watoto wakawa wamefika hapa Likwati. Kabla tarehe hiyo vile vile nadhani katika tarehe 2, tarehe 1, 2, 3 hapa, tarehe 1 watu wale wa thakafa ambao hawa ndio wamiliki wa majengo wakawa wamekwenda mahakamani kutoa zuio watoto wasitoke pale Maarifa na wala vifaa visitoke pale Maarifa. Lakini tamko la serikali la uvunjifu amani na kuhamisha watoto lilishaanza tayari. Kwa hiyo watoto wakatekeleza amri hiyo na wazazi wote kwa pamoja wakawa wametekeleza amri hiyo, watoto wao kuwaleta hapa. Kwa hiyo si, Madam Arafa hakuwachukua watoto kuwaleta hapa, wala Mr. Salim hakuwachukua watoto kuwahamisha, ila serikali kupitia manispaa ndiyo ambao waliotoa tamko kwa ajili ya amani na utulivu, kuwahamisha watoto kutoka pale pasipokuwa na amani, kutoka pale pasipokuwa na upendo, kutoka pale pasipokuwa na utulivu, ili watoto waje wakae hapa sehemu yenye amani na utulivu. Hayo ndio hatua ambayo iliyochukuliwa kufikia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo swala la kusema wazazi hawa, watoto hawa watoke hapa warudi tena kule Maarifa, mimi naona tamko hili, kabla sijaendelea mazungumzo yangu, niwaulize wazazi. Ninyi wazazi mnasemaje juu ya watoto wenu? Mnataka wabaki hapa au wende Maarifa? Mimi sijasikia. Watoto wenu mnataka wabaki hapa au waende Maarifa? Je, kama msaada gani mnaohitaji ninyi ili watoto wenu waendelee kubaki hapa? Kwa hiyo wazazi mnapenda amani na utulivu. Wazazi wenu waendelee, watoto wenu waendelee kubaki hapa. Mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, kifupi na mukhtasari ni huo, na hiyo ni hali halisi, na sitamki tu ila kwa maandishi yapo na uthibitisho upo. Na mimi ninaotoa tamko ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule hii ya Maarifa. Baada
Kwa majina naitwa Amne Suleiman, ni mzazi wa wanafunzi wa hapa shule ya Maarifa English Medium ilikuweko Tandika, Dar es Salaam. Nimesimama hapa kama mzazi kwa niaba ya wazazi wenzangu. Nimesimama hapa kwa msimamo wetu huu wazazi sote, si ndio eh?
ndio.
Tunawaambia Maarifa Thakafa, tunawaambia serikali chini ya usimamizi wake afisa elimu, mkurugenzi na mkuu wa mkoa kwamba sisi hatutaondoka hapa shule ya msingi Likwati Ambayo tumeletwa hapa kwa barua hii iliyokuwa chini ya mkurugenzi wetu na afisa elimu Temeke, si ndio eh? Kwamba tuhamie hapa mpaka mwisho wa muhula utakavyoisha. Na pia huyu afisa elimu akamwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke aione kwenye hii jalada. Pia akamwambia mratibu kata elimu kwamba simamia utekelezaji wa agizo hili. Pia mratibu wa elimu kata manispaa ya Miburani akawaambia wapokee, na tumepokelewa, tumepewa haya majengo, yalikuwa ni machakavu sana, tumerekebisha. Tumeshinda hapa kwa wiki mbili ambazo shule zimefungwa, mwenye kuzoa taka, mwenye kuweka rangi, sisi wazazi tukishirikiana na uongozi wa shule, kwa sababu tunataka amani ambayo amani iliyokosekana kule shule ya Maarifa Thakafa. Kwa hiyo tumekaa hapa na watoto wetu tarehe 18 tumeshatulia, linakuja maagizo la mahakama eti sisi tumepewa zuio turejeshe watoto wetu kule. Jamani, hii ni bidhaa, ni watoto.
Watoto.
Hatutawarejesha watoto shule ya Maarifa. Tuko hapa, tunakaa hapa, tunachotaka ni amani. Ndugu mkuu wa mkoa Robert Chalamila, tunakuomba tusaidie hili liingilie kati. Hatutaondoka hapa mpaka tupate msimamo wa watoto wetu na ni amani. Tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, tunaomba utusaidie juu ya hili hapa. Watoto wako chini ya serikali, na ndio maana tumetii amri ya serikali ya kuja hapa Likwati, shule ya msingi Likwati, ili watoto wetu wasome. Leo hii from nowhere anakuja mtu anatuambia watoto turejeshe Maarifa. Hapana, kwenda na kurudi. Na pia watoto wetu wako darasa la 4, bado mwezi mmoja, tarehe 25 wanafanya mtihani yao ya taifa. Tunawatengenezea nini kwenye ufahamu wao? Leo Maarifa, kesho Likwati, rudi Maarifa. Kesho kutwa wanakabiliana na mtihani. Hao watakuwa kweli fiti hawa? Na shule yetu ya Maarifa hatujidai, lakini ni shule yenye nambari za kwanza mpaka za pili. Mtu wa kwanza mpaka wa 10 katika hii miaka mitatu iliyoisha anatoka hapa shule ya Maarifa English Medium. Kwa hiyo wanataka
Katika kata ya Tandika.
katika hii kata ya Temeke kwa ujumla, wilaya Temeke. Kwa hiyo wanachotutengezea wao ni kutuharibia saikolojia ya watoto wetu ili wafeli au ni kitu gani? Ndugu Mheshimiwa Chalamila, tunakuomba lisimamie hili jambo. Waziri wa Elimu, tunakuomba tusimamie hili jambo. Asante sana.